Katika maisha kila mtu ana ndoto zake. Wengine wana ndoto za kuwa matajiri na wengine wanapenda kuwa maarufu. Nay wa Mitego ni msanii wa hip hop ambaye anapendwa sana Tanzania na amekuwa akisifika kuwa na utofauti kwenye mashairi yake, na staili yake ya kutokuogopa na kuachana watu ilimpelekea jina lake la True Boy kuwa neno lililobarikiwa na kila mmoja na kukubalika kwamba yeye kweli ni True Boy. Nyuma ya pazia, Nay wa Mitego anasadikika kuwa muumini wa dini inayomkataa Mungu wa ukweli, na dini hiyo au imani hiyo ya Kifreemason ambayo miaka ya karibuni imeendelea kushika umaarufu na watu maarufu mbalimbali wamekuwa wakisifika kufanikiwa kwa njia hizo. Kutokana na ushahidi uliopo kwenye nyimbo yake ya Salamu Zao ambayo imetoka muda kidogo, Nay wa Mitego ameonyesha kabisa wazi kwamba yeye ni muumini wa Freemason, na kama sio muumini wa Freemason basi ni mtu ambaye anapenda kuwa muumini wa Freemason. Yawezekana nyimbo hii ilikuwa ni kwa ajili ya yeye kuomba kuingizwa katika imani hiyo kwa sababu alikuwa hajui nani anaweza kampeleka, au inawezekana ni nyimbo iliyotoka baada ya yeye kuingia katika imani hiyo. Moja ya mistari ya nyimbo hiyo anasema yeye ni rafiki wa Lucifer. Hakuna mtu ambaye anasema ni rafiki wa shetani. Lucifer ni shetani. Waumini tu wa dini hiyo ya Freemason wamekuwa wakisema wao ni rafiki wa Lucifer na wamekuwa wakimtukuza kwa kuwa kinyume na Mungu wa ukweli ambao wamekuwa wakiaminiwa na watu wengi.
Hujafunzwa na wazazi, acha nikufunze mimi. Mimi ndo rafiki wa Lucifer, utanieleza nini? Mimi ndo rafiki wa Lucifer, mimi ndo rafiki wa Lucifer, mimi ndo rafiki wa Lucifer.
Hiyo haitoshi. Nay wa Mitego alisema kwamba moja pia kati ya mistari yake alisema kwamba yeye ametawaza Freemason ndio ndoto anazoota. Hakuna mtu ambaye amejitangaza kwamba anataka kutawazwa Freemason ikiwa hataki kuwepo katika imani hiyo au hayupo katika imani hiyo. Kutokana
Nishatawaza Freemason, ndo ndoto nazoota, nachojisikia kufanya nafanya bila kuogopa. Nishatawaza Freemason, ndo ndoto nazoota. Nishatawaza Freemason, ndo ndoto nazoota. Nishatawaza Freemason, ndo ndoto nazoota.
hiyo haitoshi. Katika moja ya mistari yake mwishoni mwa nyimbo pia Nay wa Mitego alisema huwezi kwenda mbinguni bila kupitia mimi. Maneno hayo wote tunafahamu kwamba alisema Yesu Kristo. Kwa wale waumini wa dini ya Kikristo wanafahamu kwamba Yesu Kristo alisema huwezi kwenda mbinguni bila kupitia mimi.
Wezi fika bila mimi, nataka kwenda mbinguni, wezi fika bila mimi, nataka kwenda mbinguni, wezi fika bila mimi.
Kumbuke kwamba mwaka 2017 Nay wa Mitego alitangaza kufungua kanisa lake, na kwenye interview mara nyingi Nay wa Mitego alisema hana imani, hajawahi kwenda kanisani na wala haamini katika mambo ya kanisa. Lakini pia haitoshi, Nay wa Mitego amekuwa akitumia namba 966 katika magari yake na hata katika nguo anazozivaa, na namba hiyo ukigeuza 9 inakuwa 666, moja kati ya namba ambayo ipo katika vitabu vitukufu ikionyeshwa ni namba ya mnyama aka Beast aka Shetani au Lucifer, ambaye Nay wa Mitego katika nyimbo zake amesadiki na kusema kwamba huyo ni rafiki yake. Lakini pia haitoshi, Nay wa Mitego amekuwa akionyesha alama hizo mara kwa mara kwenye nyimbo zake na kuonyesha alama za umwagaji wa damu. Hivi sasa Nay wa Mitego ni moja kati ya wasanii matajiri wakubwa, na yote inasadikika ni kwamba licha ya kufanya juhudi katika mziki wake, lakini pia anasapotiwa na nguvu hiyo ya dini ambayo ni ya Kifreemason. Usisahau kutoa subscribe, kutoa comment yako kuhusiana na haya tuliyoongea, na kama una chochote unaweza kusema kwenye comment, lakini pia usisahau kusubscribe.